Na Tanga marufuku kuanzia leo. Wanaotaka watoke Tanga na Lushoto kuja huku. Kila mtoto wa Tanzania ana haki ya elimu ile ile. Haiwezekani kuna maeneo mengine shule ina walimu watatu, shule hiyo hiyo ya msingi nyingine ina walimu 30. Mmeona wapi? Yaani ina maana wale watoto tena wanasema unajua ile shule ya milimani kule wale watoto na kadhalika. Sasa ina maana wale watoto wa milimani kule wabaki malumbwata hivyo hivyo kwa sababu shule ina walimu watatu. Wewe unaenda unakuta shule ina watoto 600, ina walimu watatu. Wanasomaje hao watoto? Ni kungopeana tu, wanasomeaje watoto? Alafu unaenda unakuta shule hiyo hiyo Korogwe au wapi ina wanafunzi 800, ina walimu 40. Wamerundikana hivi. Na bado kuna watu wengine wanaomba transfer, wanakuja kwa dedi si nani, mnawaidhinishia. Acha hii habari kabisa. Hutaki ondoka leo, geuza, nenda katafute kazi nyingine. Kwa sababu hii habari ya kwamba mwalimu anakuja alafu ghafla mama yake anaumwa, hii habari haitufai. Anafikaje leo baada ya miezi 6? Unajua kule kwangu niko peke yangu. Hichi kisingizio cha baridi naumwa kifua na nini kina mmekifanyia analysis, kinawahusu walimu wanaotoka wapi? Nikuulize kwa nini? Kwa sababu the next step ni kwamba sasa tutakataa walimu wengine wote ambao hawatoki Lushoto ili wasituzengue. Mpango mahususi wa kusomesha watoto wa Lushoto waje kufundisha Lushoto wa Msoro. Kwa sababu hapo hakuna mtu atatuambia mimi naogopa baridi. Wewe umekulia hapa hapa, umeenda Dar es Salaam kidogo na unaambia una nani? Itabidi twende na mkakati huo, vinginevyo watoto mtawachukua nyinyi wote, mtawachukua wote walimu, mtawaleta hospitali. Na nataka kuona ufaulu wao. Yaani something itatuguide hapo kutuambia shule zinazofaulisha sana na shule zinazofelisha sana. Kuna kitu hapo lazima kitatuambia kwamba shule zenye jambo moja mbili tatu characteristics zao ni kwamba hizi wanafeli sana, ili tuangalie namna tunavyowasaidia watoto wao. Na hiyo ni kazi ya waheshimiwa madiwani.
Kwa 2019 na 2020 tulikuwa na mimba 43 na zote tulizipeleka polisi, ziko polisi na kuna ambazo zimeshafika mahakamani.
Haya, sasa hili tatizo na hizo mimba 43 za sekondari katu primary. Hizo mimba za sekondari zote ziko kwenye, yani ziko kwenye shule mbalimbali au ziko scattered?
Ni shule mbalimbali.
Yani ziko kwa mfano shule ambayo ina mimba 10, shule moja.
Hapana.
Kwa hiyo huwezi kufanya generalization kwamba shule hizi tatu ndio zimekubuu sana kwa mimba,
Hapana.
shule za mjini zimekubuu kwa mimba, au shule za kata fulani, labda kuna kata ya Mlalo si?
Hapana.
Mlele si? Mlalo. Unasema ile shule ya sekondari ya Mlalo ndio amezidi sana na mimba 15. Huwezi kusema kitu kama hicho.
Hapana, siwezi kusema hicho.
Kwa hiyo wale mimba 43 ziko shule 53, kila mtu amegawana mimba moja moja.
2019 na 2020. Ila kwa mwaka huu hakuna taarifa ya mimba.